Maalum. Kila mmoja amshukuru Mungu kadiri ya uzito wa jambo ambalo linamfanya ashukuru. Shukuru kwa lengo pia la kuwategemeza watumishi. Wakatoliki wana kitu kinaitwa vipaji wakati wa misa takatifu. Vile vipaji watu wanatoa vinywaji, vyakula, mavazi na kadhalika. Tukiwekeza kwa wingi pale, pia twaweza kusaidia kupunguza ukali wa maisha wa watumishi, maana mchele utaletwa, unga, mayai, mara mikate, nguo, sabuni. Kuna watu watapewa ambao ni watumishi ndani ya kanisa. Kuna makatekista, kuna masista, tunao mapadri, tuna wachungaji wetu wakuu. Sasa kuna wengine mnaomba nia ya misa ya marehemu, marehemu 10 unaweka 3,000, una marehemu 15 unaweka 2,000, alafu nyumbani umeandaa chakula cha milioni 2 na pombe, ila marehemu umeomba misa ya kumshukuru Mungu kwamba nilikuwa na baba umemchukua huu mwaka wa 10, Mungu nakuomba na kushukuru, msamehe huyu, msamehe. Alafu unatoa 10,000, ila nyumbani umeandaa milioni 1 inakwenda kuisha, watu wanakula, watu wanakunywa, lakini kanisani umepeleka 5,000. Kushukuru ni kuomba tena. Usiache kushukuru. Umeumwa, umepona, mshukuru Mungu. Ulisafiri, umerudi salama, mshukuru Mungu. Ulifiwa, umezika, mshukuru Mungu. Mwanao kafaulu, mshukuru Mungu. Usimsifie tu ana akili, kuna wenzake wana akili kuliko yeye, ila walikosa utulivu siku ya mtihani wakafeli au hawakuchaguliwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Naitwa Damian Moses, siku nyingi kimemena magono ga mahele nintegeme Mungu kanyenda palilambi ndimbo na kukaribisha Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Leo nazungumzia nini? Umuhimu wa sadaka ya shukurani, umuhimu wa matoleo ya shukurani. Katika aina sita za matoleo ya lazima kwa kila Mkristo kutoa, leo nazungumzia umuhimu wa matoleo ya shukurani, kumshukuru Mungu. Kuna watu hawaoni umuhimu wa kushukuru. Maandiko anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, tena iweni watu wa shukurani. Sasa leo nafanya uchambuzi wa namna gani ya kushukuru, umuhimu wa kushukuru na utaratibu wa kushukuru. Kwa mfano, tunaweza kumshukuru Mungu kwenye kila hatua ya maisha yetu. Umefiwa, umezika salama, mshukuru Mungu. Mungu nakushukuru, ulinipa baba, ulinipa mama, ulinipa mke, leo umemtoa, ulimtoa, umemtoa. Mungu nakushukuru. Mkeo amejifungua salama, unapaswa kutoa matoleo ya shukurani. Mwanao amefaulu mitihani, amechaguliwa kwenda chuo kikuu, ameenda kusoma ng'ambo, unapaswa kutoa shukurani, sadaka, matoleo ya kumshukuru Mungu. Binti yako kapata mchumba, umepokea barua, umepokea mahari, unapaswa kumshukuru Mungu. Kwa kushukuru Mungu ni ibada. Kushukuru Mungu ni kuomba tena. Tunapaswa kuendelea kumshukuru Mungu kwa kila hatua ya maisha yetu. Na kwenye kushukuru hakuna kiwango maalum. Kila mmoja amshukuru Mungu kadiri ya uzito wa jambo ambalo linamfanya ashukuru. Kwa mfano, Umejenga nyumba ya milioni 60, unamuomba padre aje abariki nyumba. Kamaliza kubariki nyumba, unamgea bahasha ya 5,000. Yaani nyumba yako ya milioni 60 unamshukuru Mungu kwa 100,000. Jamani, tuwe tunapima na viwango vya shukurani na viwango vya baraka ambazo Mungu ametupatia. Katika hali ya kawaida, umenunua gari milioni 30, unaendesha hadi kanisani, Faza Kristo tumaini letu, Bwana asifiwe, amen. Mtumishi wa Mungu, naomba gari yangu uibariki. Basi anaibariki gari yako pale, amemaliza, unaingiza mfukoni, unamfinyia 30,000 kwenye mkono. Gari ya milioni 30 unamtwanga 30,000, padre, mchungaji, askofu, ndio unashukuru. Jamani, tuangalie shukurani ni lazima, lakini basi kuwe hata na uwiano wa shukurani unayotoa na uzito wa kile ambacho kinakufanya ushukuru Mungu. Kwenye uzazi tumejisahau sana, wanandoa wengi hatushukuru baada ya wake zetu kujifungua. Hamna kazi nzito kama kujifungua. Mkeo anapoenda leba anasikia uchungu, kule ni mawili, kufa au kupona, kufa yeye au mtoto au wote au mmoja abaki, lakini anatoka salama na mtoto. Mwanaume uko baa unakula vyombo, we kazi yako tu ni kuulizia mtoto gani, wa kike wa kiume. Halafu unaona ni haki yako kuwa na watoto. Mtoto wa kwanza hujashukuru, wa pili, wa tatu, wa nne, huyu wa saba. Kuna wengine wamefunga ndoa kama wewe, hawana hata mtoto mmoja wa dawa. Wewe una ndoa ina miaka 6, watoto nane, lakini hauoni umuhimu wa kwamba Mungu nakushukuru, Mungu asante. Unapigwa wimbo wa shukurani, benchi zima anaamka mmoja, wengine wote kimya, kisa washatoa sadaka ya kwanza kwenye misa, inatosha. Hii ya kushukuru huku mwishoni, sasa hii hapana. Tumshukuru Mungu. Kwa mfano jubilei ya ndoa, miaka 5, miaka 10, 15, 20, andaa, toa shukurani. Mungu nakushukuru, ndoa yangu imetimiza miaka 5, miaka 20, miaka 30. Kuna watu leo tunafanya birthday ya kutimiza miaka kadhaa. Anzia kwanza kanisani. Nimependa utaratibu wa baadhi ya makanisa. Kwa mfano, wenye birthday wiki hii wote waje mbele kumshukuru Mungu. Basi kila mtu anapita mbele na bahasha yake ya shukurani, aliyeweka 10,000 sawa, 5,000 sawa, wanafika pale mbele, padre, askofu, mchungaji atawabariki, wataweka shukurani zao, tutawaimbia hata beti moja pale, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Alafu baadaye ndio ifuate huko nje, mkamwagiane maji, mkamwagiane matope nje. Lakini wewe kwanza umeshaanza kwa Mungu, umemshukuru Mungu. Unaweza ukaamua birthday ya mwanangu mwaka huu na kwenda kuifanya gerezani na wafungwa, ili mwanao aone pia kuna watu wengine wamefungwa, ale nao. Hiyo ni ibada. Tumemwona mfanyabiashara mmoja maarufu hapa Tanzania, yeye birthday yake aliifanyia Ocean Road kwa wagonjwa wa kansa, akapeleka misaada. Huo ndo Ukristo na huo ndo upendo. Unamshukuru Mungu sawa, lakini unaandaa bajeti milioni 1 yote mnakula keki, mnakunywa pombe mpaka mnapotea njia, unaondoka na mke wa mwenzio unamwacha wa kwako, lakini Mungu hajapata hata 10,000 yawe kushukuru. Tujitahidi, shukuru umepata ajira, shukuru umeongeza kiwango cha elimu, shukuru kwa lengo pia la kuwategemeza watumishi. Wakatoliki wana kitu kinaitwa vipaji wakati wa misa takatifu. Vile vipaji Watu wanatoa vinywaji, vyakula, mavazi na kadhalika. Tukiwekeza kwa wingi pale, pia twaweza kusaidia kupunguza ukali wa maisha wa watumishi, maana mchele utaletwa, unga, mayai, mara mikate, nguo, sabuni. Kuna watu watapewa ambao ni watumishi ndani ya kanisa. Kuna makatekista, kuna masista, tunao mapadri, tuna wachungaji wetu wakuu. Kwa tukiongeza kushukuru Mungu kwa njia ile, pia inasaidia kupunguza ukali wa maisha ya watumishi. Kwa kila mmoja anahimizwa kushukuru, na kushukuru ni kuomba tena. Hebu mshukuru Mungu Jumapili hii. Lakini pia tunaamini katika nia za misa, nia za misa. Aidha wengine tunaamini mtu akifa kwa maombezi ya wewe uliye hai, Mungu anaweza akampa nusura, akampa rehema, na maandiko yapo yanaonesha hivyo. Yuda alifanya hivyo baada ya kugundua askari wake wamekufa katika vita na wamekutwa na vitu vya kunajisi. Yuda akachanga pesa kupeleka hekaluni ili kuwaombea msamaha kwa Mungu. Sasa kuna wengine mnaomba nia ya misa ya marehemu, marehemu 10 unaweka 3,000, una marehemu 15 unaweka 2,000, alafu nyumbani umeandaa chakula cha milioni 2 na pombe, ila marehemu umeomba misa ya kumshukuru Mungu kwamba nilikuwa na baba umemchukua huu mwaka wa 10, Mungu nakuomba na kushukuru, msamehe huyu, msamehe. Alafu unatoa 10,000, ila nyumbani umeandaa milioni 1 inakwenda kuisha, watu wanakula, watu wanakunywa, lakini kanisani umepeleka 5,000. Kushukuru ni kuomba tena. Usiache kushukuru. Umeumwa, umepona, mshukuru Mungu. Ulisafiri, umerudi salama, mshukuru Mungu. Ulifiwa, umezika, mshukuru Mungu. Mwanao kafaulu, mshukuru Mungu. Usimsifie tu ana akili, kuna wenzake wana akili kuliko yeye, ila walikosa utulivu siku ya mtihani wakafeli au hawakuchaguliwa. Walifaulu, hawakuchaguliwa. Shule ni ndogo. Unapomalizia hapa, nikuombe kuwa na moyo wa shukurani. Mungu akubariki mwili na roho. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi chimemena magono ga mahele nintegeme Mungu mwana wa Palochi Palilambi Ndimbo. Tukutane hapa hapa Haradali Media, Haradali TV wakati mwingine. Bye bye.